Pamoja na kujishughulisha na swala la ufugaji wa nyuki, lakini pia tunavuna asali yetu kutoka kwenye mizinga yetu, lakini pamoja pia tunanunua asali kutoka kwa wafugaji wengine ambao tumewaelekeza kuvuna asali ambayo ina ubora. Tukishaivuna ile asali na kununua asali kutoka kwa wafugaji wengine, tunaileta katika processing center kama hii hapa, tunaichakata na tunaiweka katika mazingira mazuri, na maana kwa kuiongezea thamani, tunapaki, tunaweka kwenye fungashio na kuanza kuisambaza kwenye maduka mbalimbali, maduka kwa bei ya jumla. Lakini pia katika mazao yetu ya nyuki kama tulivyosema nyuki ana mazao 8. Labda tu kwa haraka haraka niwatajie ni kwamba kuna asali, kuna nta, kuna gundi ya nyuki, kuna chavua, kuna mkate wa nyuki, pia kuna sumu ya nyuki, kuna chakula cha malkia au maziwa ya nyuki, na pia kuna wale watoto wadogo. Hayo ni mazao 8 ambayo tunahusika nao, lakini si yote ambayo tunahusika nao moja kwa moja, isipokuwa tunahusika nao kwa ukubwa zaidi ni asali na nta pamoja na gundi ya nyuki. Kwa hiyo kwa asali tunaishia kuichakata na pamoja kuipeleka madukani ikishakuwa imeshafanywa usafi. Tukienda kwenye swala la nta, kwenye nta wakati tunaichakata, kuna hatua ambayo tunafanya. Kuna maji ambayo tunatumia kuosha yale masega, tunatumia kutengenezea wine, na hapa pia tunazalisha wine kutokana na nini? Na kipindi cha uchakataji wa nta. Na tukishaipata hiyo nta, unaweza kaiuza kama jinsi ilivyo, na bado unaweza kuiongezea thamani kwa kutengeneza mishumaa, kutengeneza mafuta, kutengeneza lip balm na bidhaa zingine ambazo zinatokana na nta. Kwa hiyo tukichukua zao lingine ambao nimesema tunahusika nao, gundi ya nyuki ambayo ni propolis, tunatengeneza pia dawa ambayo inatibu magonjwa mbalimbali ya ngozi ambayo inaitwa propolis tincture. Hii pia tunaiuza kwa wahitaji mbalimbali. Kwa hiyo hizi tu ni bidhaa ambazo zinatokana na nyuki na bidhaa ziada ambazo tunazipata kutokana na mazao ya nyuki. Vitu vingine labda kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji kujifunza, huwa nahusika pia kuwafundisha ufugaji wa nyuki. Nimeshaenda kufundisha Burundi, nimefundisha Kenya, na kwa hapa Tanzania nimeenda sehemu mbalimbali kufundisha. Na pia tunahusika na usambazaji wa vifaa kinga, kwa mfano kama hizi tunaita overall au bee suit. Kiswahili chake bee suit ni vazi maalum kwa ajili ya kukinga wewe using'atwe na nyuki, pamoja na bee smoker, bomba la moshi, na baadhi ya vifaa vingine kama vile hive tool na vitu vingine vinakuwepo kwa ajili ya kufanya mfugaji wa nyuki aweze kufanya shughuli yake kwa ufanisi bila kuogopa kung'atwa na nyuki. Okay, ndugu watazamaji, tunaendelea pia, tumeingia sasa ndani ya sehemu ya uchakataji wa mazao ya nyuki. Hapa tunaweza tukaona hapa kuna hii honey gate, ni bomba maalum kwa ajili ya kutolea asali, na ukishaweka asali humu umeshaichuja tayari kwa kitambaa hiki maalum, hapa inakuwa ni tayari kwa ajili ya kupaki, na ukishaipaki unaiwekea lebo, inaonekana katika muonekano huu hapa. Hii ndio lebo ya bidhaa zetu za asali ambayo ni Kumbagana Bees and Food Processing Company Limited, na utaikuta madukani, maduka ya jumla tutakuta asali yetu ambayo inajulikana kwa jina maalum kama Golden Harvest kama inavyoonekana hapo. Kama tulivyosema zile process, zile hatua za uchujaji wa mazao ya nyuki, hii ni nta ambayo imeshachujwa tayari na imeweka katika sura hii au shape hii. Na hii sasa, tokana na hii hapa unaweza ukapata vitu mbalimbali. Ukienda viwanda vikubwa ndio wanatengeneza ndoo za plastiki kama hizi, sole za viatu, carbon paper inatokana na hii hapa. Lakini kwa sisi kiwanda chetu tuna uwezo wa kutengeneza hii hapa ambacho hii ni lip balm kwa ajili ya kulainisha lips au mdomo ya kwa watu wote, kina mama kina baba anatumia hii hapa. Pia tunatengeneza mafuta kabisa ya ngozi ambayo yanalainisha ngozi na kuikinga ngozi yako dhidi ya magonjwa. Pia inatokana na hiyo nta ambayo niliyoonyesha. Na pia kuna lip balm ya aina hii hapa na imetokana na hiyo nta. Kitu kingine ambacho tunakipata kama nilivyosema kwamba wakati unachuja nta kuna yale maji ambayo unaosha masega yale unatengeneza Unapata wine. Kwa hiyo hii ni wine imetokana na asali, ni honey wine. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi ambazo tunazipata kutokana na mazao ya nyuki. Wakati naendelea kuonyesha bidhaa ambazo zinatokana na mazao ya nyuki, kuna hii nafikiri nilikuwa sijaelezea. Huu ni mshumaa. Huu ni mshumaa tofauti na ile ambayo tumezoea kuiona madukani. Ni mshumaa unaotokana na nyuki mwenyewe ambaye tunaita nta, kwa sababu nta ni zao ambalo linatokana na nyuki mwenyewe, sio kwenye mimea au sehemu yoyote. Sehemu ya tumbo ya nyuki kwenye ile michirizi ndio huwa inatoa hii nta ambayo si tunatengenezea vitu mbalimbali kama nilivyoelekeza mwanzo, ila huu ni mshumaa. Tofauti ya huu mshumaa na ule wa dukani ni kwamba huu ni mshumaa ambao ni wa asili, ambao hauna mwisho wake hauna athari kabisa katika afya ya binadamu. Lakini mshumaa ambao umezoea kuona madukani ni mabaki ya mafuta ya taa. Kwa hiyo tuna aina kuu mbili ya nta duniani. Kuna nta ambayo ni mabaki ya mafuta ya taa na kuna nta inayotokana na nyuki. Na maana tuna beeswax alafu tuna paraffin wax. Kwa hiyo hivi ni nta kuu mbili ambazo tunazo. Ila hii nta ndio bora kwa afya, ukiitumia mwisho wake hauna athari kabisa. Kama nilivyoelezea, tunafanya shughuli mbalimbali, ni pamoja na mafunzo. Ukiangalia pale unaweza kuona hii ni mashine inatusaidia, kuweka waya hizi hapa, inaweka waya kwenye hii frame, ambayo hii frame ni kwa ajili ya mizinga ya biashara. Kwa hiyo tuna vitu mbalimbali hapa ambavyo vinatusaidia. Tukija hapa ni ndio namna tunavyochuja asali yetu. Ukishaifunika namna hii na ile nailoni, unaiweka juani. Tofauti na wale ambao analazimisha asali kuiyeusha kwa kutumia moto, anaharibu ubora wa asali. Lakini ukifunika hivi kuweka juani, unakuwa ume maintain au umehifadhi ule ubora wa asali, unabaki pale pale. Hivi ndio tunavyofanya, na hii uchujaji wa aina hii unaitwa gravity processing. Kwa hiyo ndio sana kampuni yangu tunachuja katika utaratibu huu hapa.